Diving ni mchezo maarufu sana visiwani Zanzibar. Hii imetupelekea Rick Media kufunga safari ya kilomita 120 kutoka Dar es Salaam hadi visiwa vya Karafuu kufahamu kwa kina kuhusiana na mchezo huu. Huyu ni Farasi akihudumu kwa miaka 25 katika mchezo huu, anatueleza kwa kina.
Mtazamaji wa Rick Media, moja kwa moja kutoka Forodhani Zanzibar, nazungumza na baadhi ya watu ambao wanafanya hizi shughuli. Bana, mambo vipi?
Hizi shughuli zinaitwa shughuli za
Cha kwanza, mambo vipi?
Poa poa poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Farasi.
Farasi.
Ehe.
Hilo jina ambalo ulipewa na wazazi, Farasi.
Hilo jina la hapa ninavyojulikana. Lakini jina nilopewa na wazazi naitwa Nasibu Mohamed Juma.
Nasib Juma.
Inaitwa michezo ya kupiga makachu.
Diving.
Diving inaitwa funny diving.
Una muda gani kwenye hizi shughuli?
Na miaka tuseme kama 25 toka kweko hapa.
Kulingana na umri wako, yaani wewe toka mdogo unafanya hizi.
Tuseme maximum sasa hivi nina miaka 32. Kwa hiyo tumia miaka 25 na kwa nilikuwa na miaka mingapi kuja Forodhani?
7.
Umeona picha sasa niko hapa nacheza na maji.
Ala.
Naam.
Ulijifunza kwa muda gani mpaka ukaanza kufanya hizi?
Kwa bahati mimi nimejifunza toka mdogo mdogo hivi maji ya mchangani mchangani mpaka nikaanza kuja juu mpaka Forodhani ikajengwa mpaka sasa hivi yani hapa tupo.
Kipi kilikuvutia hata ukaingia kwenye hii michezo?
Ndo asili ilivyo, na sisi ndo vijana ambao tumeanza hii michezo hapa.
Wapo wengine hapa hawafanyi hizi.
Makaka zetu wao kama wao, lakini sasa michezo imetuvutia kwa sababu najua ni starehe. Alafu ni funny diving tayari Kwa hiyo tunaona ni vizuri, alafu tuna watu wanakuja tofauti, wanatoa stress ambazo labda mtu kazongwa kwao, anakuja anaangalia anafurahi. Kwa hiyo imekuwa kama ni vichekesho fulani au furaha fulani hivi.
Kuna namna yoyote ambayo umewahi kunufaika kutokana na kufanya hizo shughuli?
Faida zipo nyingi sana na zinaendelea kuingia kwa sababu tuna official group hapa sawa sawa. Sio wote unaona kwamba labda hapo kwenye group, wengine wanakuja wanaondoka, ila kuna group maalumu tayari iko hapa inaitwa Member Forodhani. Umeelewa vizuri hapo eh? Naam, naam.
Faida zake ni zipi?
Faida zake zinazoingia kwanza kujulikana na watu, alafu then mchango wa serikali pia upo hapa ambao serikali unatuchangia katika njia moja au njia nyingine. Miongoni mwa michango tuseme labda hospitali, watu tunapowatoa walioumia au labda wengine wamekufa, watu tunawapeleka, tunapewa habari, wengine wanapata matibabu bure bila pesa yoyote, kwa sababu tu mchango wa serikali unafahamu hili jambo hili. Naam.
Hii michezo inafanyika sio hapa tu Tanzania, hata kwenye baadhi ya nchi zingine huko. Labda mmewahi kutamani siku moja kuona labda mnasonga sasa mbele huko na kunufaika zaidi na hiki ambacho mnakifanya.
Hilo jambo mimi kama mimi natamani, ila lipo, yani kiserikali lipo hilo jambo, na kuna watu wanaandaliwa wataondoka hapa watakwenda sehemu ya Brazil kama watu watakuwa nakujua tayari Naam, Brazil atakwenda. Naam, naam.
Binafsi toka nimekuwa hapa nimeshuhudia sana jinsia ya kiume. Wanawake wanashiriki namna gani?
Wanawake sio sana kushiriki isipokuwa mmoja mmoja tu.
Na wakatazwi.
Na wakatazo wanakuja wanapiga makachu wanaogelea then wanaondoka, lakini sio sana wanawake. Naam.
Namna gani inatumika kuweza kurecruit sasa wote nyinyi kama hivyo ambavyo nasema mpo kwenye magroup, namna gani zinatumika watu kuingia kwenye hayo makundi?
Kuingia kwenye makundi tuna prosesi zetu sisi kama sisi. Kuna fomu watu ambazo huwa wanachukua na kuna watu ambao wanaandika majina kwenye karatasi ambao kila ambaye anataka kujisajili katika hilo group, na process ipo sisi kama sisi za viongozi tayari Naam.
Madhila au gharika zozote ambazo umewahi kukutana nazo kwenye hii michezo zipo?
Gharika mimi kama mimi tayari, kwa sababu ili kwanza uwe mjuaji wa kuogelea vizuri, lakini upate madhara kidogo uumie kidogo, unini kidogo ndo unajua, si ndio hivyo Kwa hiyo mimi kama mimi tayari nishazi kuumia hapo na nimetibiwa mzima mpaka sasa hivi, nimewahi kuvunjika mguu, lakini sio kukatika, ni kuteguka yani na ukawekwa sawa, basi mpaka sasa hivi nipo, kwa hiyo naendelea nao. Naam.
Unawaambiaje wengine ambao labda wanaoga uoga kushiriki?
Si wakatazi, kinachotakiwa waje, kwa sababu sisi tuna walimu ambao wanafundisha hii kazi tayari
Haijalishi malika yoyote, hata ukiwa mtu mzima unaweza ukaanza. Hata ukiwa mtu mzima unaweza ukaanza.
Na inategemea na utu uzima wako. Kuna wengine labda utu uzima hawawezi, lakini watu wazima ambao wadogo wadogo, yani watu wazima ambao watakuwa na uwezo watafundishwa alafu watafanya. Au watu wazima ambao wanajua sasa kabisa, basi wanaruka hapa hawakatazwi.
Mji ni wa kitalii na unapokea watu wengi sana hususan kutoka nje. Huu mji ni wa kitalii na unapokea watu wengi sana kutoka nchi za nje huko.
Ndio, naam. Ndio.
Kinamna gani unaweza kusema wamejaribu labda kuona hiki ambacho mnakifanya wenyewe wana enjoy na
Kwenye mitandao yetu tena wageni wanapokuja wanaoshuka kwenye meli Basi kitu cha mwanzo ambao wanauliza sasa, funny diving ya Forodhani nitaipata pataje? Wanaletwa. Wanaoshuka airport nao wanauliza kitu cha mwanzo kabla kwenda labda kule prison kule island au kwenda Funguni au kwenda Jozani, labda wanaulizia funny diving ya Forodhani nitaipataje? Kwa hiyo tumeruka kwenye media na mitandao tofauti tofauti, tunajulikana ni kiufupi yani.
Mipango ya kuona sasa mfano maeneo kama haya ya funny diving, labda kidogo watu wanachangia ili kwa sababu nyinyi mnaburudisha watu hapa, ikoje? Hamna mipango yote ya kuona labda watu sasa wana toa michango ili kuweza kushuhudia kile ambacho
Kuhusiana na jambo hilo lipo na linafanyika, lakini bado halijawa official tayari. Linafanyika kwa sababu taratibu zinafanyika kidogo kidogo. Yani nikisema hivyo namaanisha taratibu za kiserikali, yani kujulikana kikamilifu, tumeelewana vizuri eh? Na picha kama hiyo tuseme kama hivyo, lakini jambo la michango kama hivyo lipo.
mnatoka toka basi hata bara huko.
Yeah, bara kiufupi sijui nisemeje yani hapo, kwa sababu bara mimi sijawahi kwenda yani kuogelea, isipokuwa mimi nimeenda kutembea dakika 2-3 nimerudi nyumbani, lakini sio kwamba labda nimeenda kushiriki labda kwenye michezo yani, niko hapa hapa nyumbani.
Ripoti za watu ambao labda wamepoteza maisha zipo?
Ripoti za watu ambao wamepoteza maisha, kumbukumbu zangu kwa nafahamu mimi tuseme wanafika kama 5 hivi. Kwa ninaojua mimi tu, labda kuna siku nyingine huenda siji labda niko na kazi zangu, inawezekana kwamba wapo. Ila yani au nimesema niliwashuhudia mimi mwenyewe na nikawabeba mimi mwenyewe na kuwapeleka hospitali. Sasa na wengine wametoka hapa hapa kabisa tayari Lakini wanazidi zaidi ya hao, labda siku sijaja taarifa imepatikana hapa, umeelewa vizuri. Kama hivi kama sema kama mwezi mmoja tulitoka na mkuu wa wilaya wa hapa mjini Magharibi, tukaenda tukamtoa mtoto mmoja kule, kuna hoteli inaitwa Tembo Hoteli. Tukaenda tukamtoa kijana kule amekufa. Umeelewa vizuri eh?
Mazingira ya namna ambavyo wanapoteza maisha yanakuwaje yani?
Wengine wanashawishika kwanza pasi na kulijua hili jambo. Wanaingia unakuta hawajui, wanakufa. Lakini wengine unakuta wana maradhi, labda kifafa, kama hao ndo tumewapata wengi. Ana kifafa anaingia kwenye maji, umeelewa vizuri, anakufa. Wengine wanafanya masihara. Wewe nakufa nakufa, watu wanaona kwamba yule ni mtu wa masihara, kumbe yeye anakufa kweli. Yani watu ndo wanakufa mazingira kama hiyo.
Sasa
Wengine anazidiwa masazi zinabana za miguu, alafu unakuta mtu labda kenda mbali kule anashindwa kurudi mwenyewe.
kwenye namna kama hiyo, hudhani mnatakiwa mweke utaratibu mzuri sasa wa watu ambao tayari wako matured ndio wanakwenda, kwa sababu hapa nimeona kama kuna sehemu mbili, huku ni kina kifupi nadhani. Utaratibu ukoje sasa kwamba msio mnapokea tu kila mtu anayekuja anajiachia naruka naruka
Na ndio maana hizo principle tumeziweka kwanza, mtu ambaye hajui kupiga makachu, na hapa sisi kama sisi ambao tunawajua hawa hawajui, kwanza tunawafahamisha hapa msiende tayari, na hakuna mtu anokataa hilo jambo. Na watu ambao tunajua wanajua wanaenda, watu ambao hawajui tunawaambia ende mchangani kule wakajifundishe kwanza, tumeelewa vizuri, ili ule usalama upatikane vizuri zaidi, kwamba mtu anakwenda anajua anaruka vizuri, alikuwa hajui tunamkataza wasifanye kitu hicho asije akatokea madhara. Naam,
frequently hapa mpo yani, au ni kuna siku tu maalum ambazo mnakuwepo hapa?
yani hapa every day wenyewe wasema every day, yani kila siku, yani kila siku, lakini kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili inakuwa a lot of people, yani watu wengi kweli kweli yani. Naam.
Asante sana.
Asante bwana, asante sana. Naam.